Na kikubwa pale Madina ni kufanya ziara katika makaburi ya Waislamu waliozikwa pamoja na masahaba na wake zake Mtume na watoto wake. Mbele ya msikiti wa Madina kuna sehemu moja inaitwa Jannatu Baqi, sehemu ya kuzikwa. Hata wanaokufa sasa hivi kule wanazikwa pale pale. Akifa Madina wanaenda kuzikwa pale. Eneo kubwa tu. Unakwenda kufanya ziara baada sala alfajiri pale raha. Unakaa unaomba dua pale, kuna dua zimeandikwa katika mabango, hata kama hujui ukiona utasoma. Muhimu hiyo. Utakuta mambo mengi mengi, lakini wewe achana nao. Kinachobakia tena pale kufanya ziara, kwenda kuoneshwa Masjidi Quba, msikiti wa mwanzo uliojengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafika Madina, kuja kuhamia Madina. Huo Masjidi Quba ambao umesifiwa katika Qur'ani kwamba watu wake walikuwa wanapenda kujitoharisha. Pale kinachotakiwa kwa hujaji ambaye ameshafanya hija au bado hajaenda kufanya hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nadhani alikuwa anakwenda mara mbili kwa siku, kwa wiki. Sunna yake kwamba utie udhu katika hoteli yako au nyumba yako, alafu utoke mpaka ufike Masjidi Quba usali sunna rakaa mbili. Ukimaliza hapo, ujira wake ni sawa sawa na mtu aliyefanya umra. Unaona fadhila inayopatikana kwa kwenda kufanya ziara katika msikiti Masjidi Quba. Unaona, ndio maana pale kwa viongozi wengi na vikundi vingi lazima mahujaji wapelekwe pale, na maelezo yanakuwa ni kama hivyo. Ukikutoka usikasirike wala usihuzunike. Ukifika kule utatia udhu, utasali. Nia yako mwanzo ilikuwa nini? Na lile lilokutokezea ukufanya kwa kusudi, ndio udhaifu wa mwanadamu. Allah tajiri anaweza kukulipa ukalipa wewe mara mbili kuliko wale walipata mara moja moja, walikuwa wamefanya yote hawakuharibika huko. Unaona, Mwenyezi Mungu anaweza kukulipa zaidi ya hivyo, tegemea imani yako na jinsi wewe ulivyokuwa umemkubali yeye kwa asilimia ngapi, mwenyewe unajijua. Kwa hiyo hawezi kukunyima. Kutoka pale mtapelekwa msikiti mwingine ambao una history, Qiblatain, ambao ulikuwa msikiti huo kabla watu kuamrishwa kuelekea Maka, walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis Palestina. Mtume akawa anahangaika sana kutafuta kibla cha Maka kije, mpaka akaruhusiwa. Sasa aliporuhusiwa, habari kuwafika watu walikuwa wanasali pale, wakapewa habari, jamaa, kibla kishabadilishwa kuelekea Baitul Maqdis kwenda Maka, ikabidi ibadilike ile sala. Imamu tena akaja vingine, maamuma sijui kaja vipi. Basi ikawa kuna mambo ya ajabu ajabu yanafanyika. Watu wakifika na watu wanaswali hizo nne, alafu raka mbili unaelekea huku, raka mbili unaelekea huku. Watu wa Saudia wakaziba hiyo sehemu, ikawa hatupati hata kwenda kuiona. Mimi mwenyewe toka nilipoanza hija mpaka hivi leo sijabahatika kwenda kuona hicho kibla cha pili, sikijua hata kiko upande gani, lakini tunapelekwa tunapofanya pale. Sunna yake ni kwamba wewe uende ukaone, ukiweza kusali kama unaweza usali, lakini hakuna shuruti yoyote ambayo au jambo gani utalikosa kule, ni kwamba ziara tu kwenda kuona. Utatolewa pale, utapelekwa sehemu nyingine kwenye vita vya handaki vilipopigana, walipochimbwa ilo handaki kubwa kuzuia maadui wasije Maka, na Mtume alikuwa hataki kupigana vita. Ikatoka mashauri hayo, basi kuna sehemu juu wamejengwa visikiti vidogo vidogo wanaita saba al-masajid. Saba al-masajid huko wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umerekebishwa vizuri. Kuna watu wanapanda kwenda kusali, lakini hakuna sunna ya umuhimu kwamba ndio ukaswali pale. Unakwenda unaona hiyo handaki yenyewe, pana barabara za lami na majumba ya ghorofa, hakuna hilo handaki. Utaambiwa tu ilikuwa kwa hapa, na wamejenga msikiti mmoja chini pale mkubwa tu. Kwa pale mna ni kiasi cha kuoneshwa. Mtatolewa pale, mtapelekwa Jabal Uhud. Jabal Uhud mtaenda kuona jinsi vile Waislamu walivyokuwa wamesimamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa wasitoke hapa mpaka tukupeni ruksa, au mpaka hata mkituona tumeshinda tumeshindwa, nyie msishuke, kaeni huku. Wakhalifu amri ya Mtume, ikatokezea kutokezea mambo makubwa pale. Utauona unaitwa Jabal Rumat. Unaweza kupanda ukaenda ukapiga picha, kwa sababu sasa hivi unapungua pungua, watu wana farumu za kila namna. Wakitoka pale wanachukua mawe, michanga, sijui ataenda kufanya nini, tafuta balaa tu na Mwenyezi Mungu, na hata sijui ya nini wanachukua. Mpaka mlima umekuwa mfupi sasa hivi unaweza kupanda, hata mtu mzima anaweza kupanda akapiga picha pale, hakuna mshida wowote, lakini kwa ruhusa ya viongozi. Na lile jabali lipo, na inasemekana pale ilikuwa baada ya hivyo vita kupigana, Mtume kwenda kujificha baada ya kuumizwa. Hiyo sehemu alipokuwa kufichwa hapo ilidondoka damu. Sasa damu ile ikawa inatoa harufu nzuri mpaka hivi Miaka hivi ya karibuni, wanasema inanuka kama miski. Wairani wakawa wanaleta fujo pale, wanakwenda tafrani, fujo la namna nini, kila mwisho Saudia wakafunga sehemu hiyo, hatuwezi kwenda. Mimi sijawahi kuiona, tumehadithiwa tu na mashehe walikuwa wanatuambia. Kwa hiyo na mimi nimesema kama vile walivyotuhadithia wao, uhakika wake sijui eneo gani wala sijui wapi, lakini eneo hilo hilo alipokuwa akajificha Bwana Mtume. Kwa hiyo ni ziara, vitu kama hivyo, mtatolewa pale, mtapelekwa kwenye shamba la mitende ya huyo Suleiman Farsi, anaitwa sijui ndo nini, wakfu sijui ndo nini, kitu kama hivyo. Mtakwenda pale mtanunua na nyie zawadi tende ajwa, ndio tende nzuri ya zawadi ajwa, hiyo imesifiwa kila kwa tatu sijui saba sijui tano kwa siku, hudhuriwi na sumu wala uchawi, tende ajwa. Na hiyo inaota Madina, haioti kwingine, kule kule Maka inaota Madina. Hata uchukue mbegu nini, labda inaweza ukaota kikao sio ajwa, sijui Allah yala mwenyewe na siri yake mwenyewe. Kwa hiyo zawadi ya kule ndio hiyo tende na vitu vingine inshallah. Basi na kwa ni ziara ni hizo tu Maka, na nyingine labda kama itapatikana wasaa kupelekwa huko Taif ukaone, basi ndio vitu kama hivyo na kurudi. Kuna sehemu za history ndogo ndogo pale pale tu Madina iko misikiti mingi. Kuna Masjid Raya, Mtume alikuwa akitoka safari akifika lazima kwanza achomeke bendera yake, anasali hapo, watu ndio wanapata habari nyumbani kwamba kaja, kashafika katika mji, karudi safari. Inaitwa Masjid Raya. Upo, ukitaka utakwenda utafuta watu ukaomba ruhusa, utapelekwa kwa wenye kujua. Kuna Masjid Jini upo pale pale. Sawa. Kuna Masjid Shajara upo pale pale. Alafu kuna sehemu wanaozikwa mashekhe wakubwa kubwa na baadhi ya masahaba al-Mu'la sijui makaburi yao yuko sehemu hiyo. Ukitaka kupata nafasi unaweza kwenda, lakini kwa ruhusa ya viongozi. Vitu ni kama hivyo. Madina ni ziara. Naam, niishie hapo.